Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Jamani, kiama ni safari ndefu. Kiama ni kisimamo kikubwa. Kiama ni hali isiyotabirika katika maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo juu yako na juu yangu, lazima woga usimame tunapozungumza kiama. Lazima nafsi zetu zitetereke tunapoizungumza siku ya makama, siku ya kuwekwa mbele yake Allah Muumba, tena siku ambayo hakuna kinachosahaulika, siku ambayo ya malipo bila ya kuonewa, siku ambayo hakuna mghafala wa aina yoyote, wala hakuna hongo kwa alionacho, wala hakuna msamaha kwa huruma kwa sababu ya fulani, kwa kuwa yeye hana. Hakuna jambo hilo. Na ndo maana cha Mungu mmoja katika maulama wanasema, la tarkunanna ila alkusuri alfakhira wadhkur idhamaka hina tunsi nakhira wa idha raaita zakharifa dunya faqul inna alaisha aishu alakhira. Nini maana maneno ya mwanachuoni huyu? Anatuambia la tarkunanna ila alkusuri alfakhira, tusihadaike, tusijiachie na starehe tulizomiliki na vipumbazo vya ulimwengu, kama ni majumba, kama ni magari, kama ni vyeo, kama ni umaarufu au chochote chengine kinachokudanganya wewe au kinachonidanganya mimi. La tarkunanna ila alkusuri alfakhira wadhkur idhamaka hina tunsi nakhira. Lazima tunatakiwa tukumbuke siku ya kusagika mifupa ya mili yetu, siku itakapooza nyama tuliyokuwa nayo mwilini. Wa idha raaita zakharifa dunia, basi kuanzia leo kila unapopita ukiona mapambo na starehe za ulimwengu, faqul innal aisha aishu lakhira. Tunapaswa kusema maisha peke yake bora, maisha peke yake mazuri, maisha peke yake ya kuhadisiwa, maisha peke yake ya kuzungumzwa, maisha peke yake ya kujiproud, maisha peke yake ya kuyahangaikia, maisha peke yake ya kuyatamani. Hakuna kama maisha ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Mi'raj, wito aliolinganiwa kuitwa Bwana Mtume na Mola wake subhanahu wa ta'ala, alivyorudi kwa alioyaona huko, basi alikuja akawaambia masahaba, lau ta'lamuna ma a'lam, masahaba zangu, lau mngelikuwa mnajua yale ninayoyajua mie, la dhahiktum kalila wala bakaitum kathira, mngetafuta muda mkacheka kwa muda mdogo sana, pia mngekuwa mna muda mkalia sana kwa huzni na fadhaa ya siku ya Kiyama na mazito yaliyokuweko huko na shida zilizotapakaa huko, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa mbali kwa wale waliomsahau Mola wao, kwa wale walioghafilika na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au kwa wale waliotumia uhai wao duniani, wakatumia nafasi zao, wakatumia dakika zao, wakatumia sekunde zao, lakini Mola wao akamweka mbali, wakasahau ujumbe alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa maisha haya ni maisha ya muda tu, then mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hisabu ipo inakusubirini. Lao mngelikuwa mnajua, Mtume anasema ma alam, yale mimi niliyoyaona au ninayoyajua, la dhahiktum kalila wala bakaitum kathira, msingekuwa na muda wa kucheka, msingekuwa na muda wa furaha, msingekuwa na muda wa kughafilika na Mola wenu na maagizo yangu mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Mngekuwa mna muda, kila mkikaa mnakumbuka siku ya kwenda kumuona Allah, mnakumbuka siku ya kwenda kuziona rehma za Allah, mnakumbuka siku ya kwenda kukutanishwa na amali zenu. Leo nafsi zetu zimejisahau, leo nafsi zetu zimelala, zinaiona dunia Ndo maisha halisi, zinaona dunia ndo pahala penyewe, zinaona dunia ni starehe ya kutosha, kumbe starehe ziko baadaye. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru bitibi al'aishi insanu hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atu azmanu wa hadhihi hiya ad-daru la tubqi ala ahadin wala yadumu ala halin laha shanu fas'alu bil-insiyya ma sha'nu mirsiya wa aina shatiban am aina jayanu wa aina qirtiba darul ulumi fakamu ya ghafilan walahu fi dahri maw'izatun in kunta fi sinatin faddahr yaqdanu. Wajua dunia kabla na mimi na wewe kuiona, wengi walikuweko kabla yake. Vitu na starehe zilizokuwemo ndani ya ulimwengu kabla na mie na wewe kuvishuhudia, zilikuweko nyingi starehe hizo, lakini mshairi anatuambia tuamke. Ya ghafilan, anatuambia sie enyi mlioghafilika, wala fi dahri mau'izatun. Ukiutizama ulimwengu, ukiitizama dunia, ukitizama masomo yaliyokuwemo ndani ya dunia, yanatosha kuwa ni wadhi, yanatosha kuwa ni dawa, yanatosha kukuelekeza, yanatosha kukusomesha urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ghafilan, ewe uliyeghafilika na mambo madogo ya ulimwengu, walahu fi dahri mau'izatun, ulimwengu unatosha kuwa ni darasa kwako. Ulimwengu unatosha kukusomesha, kukuelekeza. Wako wapi wazee wetu tuliokuwa nao au wengine tuliohadisiwa? Fulani ana bibi yake miaka 100 ameondoka, fulani ana mjomba wake miaka 50 iliyopita aliondoka, fulani ana kaka yake miaka 10 iliyopita aliondoka, fulani ana jirani yake miaka 5 au 2 aliondoka, fulani ana mwanawe pia naye ameondoka wiki 2 zilizopita. Bado halijawa darasa. Wangapi walikuwa wazima miguu yao miwili na wengine mikono yao. Wallahi inatangulia kuondoka viungo kabla mwanadamu hajafika wakati wa kuondoka yeye mwenyewe. Lazima nafsi zizinduke. Tukitajua kiyama, tukitajua kwenda kuonana na malipo yetu, kwenda kukutana na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, sione jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunulia hicho kiama chenyewe. Sio tunahadisiana tu, ni siku nzito. Jua litakuwa kadha, watu hawatakwenda kadha wa kadha, watu watakimbiana, mdogo hatamtamani mdogo wake, mama hatamtamani mume, ndugu hatamtamani kaka, wala yeyote. Kila mmoja atakwenda na njia yake anayoitamani mwenyewe. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kiama chenyewe, kisikilizeni basi. Alhaqatu malhaqa, ni tokeo la haki, tokeo lenye kuigusa mioyo, tokeo lenye fadhaa. Malhaqa, anaambiwa Mtume nini tokeo hilo? Wama adraka malhaqa, na kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kitakujulisha tokeo hilo? Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth. Sasa na hadithi wa Mtume mbwa, siku yenyewe itakuwa watu kama watoto wa nzige waliokuwa wametawanywa. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na milima itakuwa Kama sufi zilizochambuliwa zikatawanywa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, ama wale amali zao zitakazokuwa nzito katika mizani, wale watakuwa na maisha bora kwa amali zao, kwa mazuri yao, kwa kujielekeza kwa Mola wao. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, mizani zao zitakazokuwa nyepesi watakwenda kuingizwa katika moto wa Hawiya. Anaambiwa Mtume, wama adraka ma hiya narun hamia, we mwenyewe tunakupa habari, kipi kitakujulisha Hawiya ni nini? Sio moto wa kawaida tu ambao unaufikiria, labda ukiambiwa kuna adhabu ya moto ukaona kama moto wa kawaida uliozoea, au kama moto wa kawaida unaofahamu, au kama moto unaozungumza na baadhi ya watu. Narun hamia ni moto wa Mwenyezi Mungu mkali kabisa. Je, tumejiandaa navyo? Na hivyo ni miongoni tu mwa adhabu, bali adhabu za Allah ziko nyingi subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kusema mie naweza kuhimili adhabu, mie naweza kuhimili vituko, mie naweza kuhimili uzito utakaotokea siku ya Kiyama. Mara moja alisikilikana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bu'ithtu ana kahataini, muda wa kiyama toka mie kupewa utume ni kama hivi vitu viwili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inahakikiwa kuwa alinyoosha kidole cha kati cha mkono wake wa kulia na kidole cha shahada ndo alichokinyoosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema bu'ithtu ana kahataini, toka mie kuanza kupewa utume basi ni kama hivi vidole viwili. Wayushiru biisbi'ihi fayamudduhuma, akaviashiria na akavinyoosha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kiyama kuwa ni wakati wake ni katika dalaili za mwisho za kiyama, toka kuanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Can imagine mpaka sasa hivi muda gani umekwenda, miaka mingapi imepita, bado unajidanganya kiyama unakiona kiko mbali.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.